Ni ya muhimu sana na kanisa linatakiwa kuifanya kuwa kipaumbele chetu. Moja na mbinu nyingine za uvuvi ndio mbinu ambayo inaweza kutufanya tukapata matunda tena kimya kimya bila hata maadui zetu kujua kinachoendelea. Mashahidi wa Yehova ambao ni maajenti wa Ibilisi wako Tanzania kwa wingi tu, lakini unaweza ukafikiri hawapo, lakini kila kukicha wanaendelea kupata waamini wapya katika dini yao. Hawafanyi crusade, lakini wao wanatembea nyumba kwa nyumba na vitabu vyao, na kila kukicha wanapata waamini wapya. Usikie hata wakipiga piga makelele huko barabarani, kwa nafikiri hawapo, kumbe wapo na wanaendelea kujenga majengo yao hayo ambayo wanaita majumba ya kifalme. Shetani ni idara yake hiyo, lakini anatumia nyumba kwa nyumba katika ushuhudiaji kimya kimya, kwa sababu yeye mwenyewe anajua hiyo ndio mbinu kubwa sana na ya msingi inayoweza kuleta matunda, na hasa tunapokuwa katikati ya mbwa mwitu. Yesu alisema na watumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, alafu akasema iweni na busara kama nyoka. Busara kama nyoka maana yake nini? Nyoka ana maadui wengi, na mtu yeyote akimwona nyoka, kazi ya kwanza ni kuchukua jiwe na kumponda kichwa, hata azungumzi na mtu. Lakini pamoja na maadui wengi namna hiyo, bado nyoka wanazaliana na wanaongezeka kila kukicha. Na sisi tunayehubiri kweli, tuna maadui wengi ambao hawapendi kuiona hii kweli ikishamiri. Kweli si kweli? Wakati mwingine makelele mengi na kualika watu, tuko pale, tuko pale, tuko pale, wakati mwingine yanamkaribisha tu adui na maajenti wake kujihami kinyume chetu. Na wakati mwingine hata wakiona watu wamekata shauri kwenye crusade au wamekata shauri, basi tukimaliza tu wao wanaanza kuambia kinyume chetu, na utaona muda mfupi wamekwisha badilika. Lakini ikiwa nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, sasa hao wanakuwa wapate nafasi na inakuwa ni rahisi zaidi kuwaleta katika kumjua Kristo mpaka mwisho. Sasa tunaangalia kwa muhtasari, sasa tunatakiwa tufanye nini? Kwanza katika kushuhudia kwetu sisi wahubiri, katika kuhubiri kwetu tunatakiwa kwanza kukumbuka, tunapohubiri sisi kama wakulima tunapanda mbegu. Tuseme wote, tunapanda mbegu, na mbegu hiyo ni neno la Mungu. Sema hivyo, ndiyo. Twende pamoja katika Marko sasa. Marko sura ile ya 4 mstari ule wa wa 3. Marko sura ya 4 mstari wa 3 tunasoma. Labda tuanze mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Tuseme wote, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Tena ndiyo, tazama mpanzi alitoka kwenda kufanya nini? Kupanda. Anapanda nini? Angalia mstari wa 14. Marko 4:14. Mpanzi huyo hulipanda neno. Tuseme wote, mpanzi huyo ulipanda neno. Ulipanda nini? Kwa hiyo sisi ni wakulima ambao tunafanya kazi ya kupanda. Kile tunapokwenda kuhubiri tunapanda nini? Neno. Na wengi wetu tunafahamu kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mtama utavuna nini? Huwezi kuvuna mahindi. Ukipanda mahindi huwezi kuvuna mtama. Kwa maana hiyo ni lazima tuwe makini kuangalia tunapanda neno gani ndani ya watu. Kama tunataka watu kweli waokoke, watu kweli wazaliwe mara ya pili, tukumbuke vizuri tuliojifunza katika masomo yaliyotangulia kwamba lazima tuwahubirie neno la kweli kabisa ambalo litawafanya kujua ni nini cha kuamua, ili wakikata shauri wajue wanakata shauri kufanya nini, wajue wanakata shauri kuacha dunia, wanakata shauri kuacha mziki wa dansi, wanakata shauri kuacha kuwa vuguvugu. Tunawaambia wokovu wa vuguvugu, vuguvugu watatapikwa. Lazima tuwaambie ile kweli kabisa inayofanana na kweli tunayohubiri katika kanisa hili. Tukipanda mbegu hiyo tutavuna sawa sawa na kupanda kwetu. Lakini tukipanda vitu fulani fulani vya ajabu ajabu, ili mradi watu wengi wanakata shauri, matokeo yake ndiyo hiyo, tutavuna konokono, kama tulivyoona katika juya katika somo lililopita. Kama tunataka watu waliozaliwa mara pili, sasa tukumbuke vizuri kuhubiri injili ya uzima wa milele. Amen. Tuambie kweli yote, haijalishi atakata shauri mtu mmoja au hapana, lakini tukumbuke tunapanda neno ndani ya mioyo yao, na sisi ni wakulima, ni wapanzi ambao tumetumwa kupanda neno, na lile neno tunalopanda ndilo tutakalolivuna. Kama tunavuna watu wa ajabu ajabu ambao hawajui hata wamekata shauri gani, ni kutokana na mahubiri tuliyoyapanda ndani yao. Kama tunavuna watu wa ajabu ajabu ambao bado hawaelewi hata wamekata shauri gani, ni kwa sababu lile neno tulilopanda ndani yao ni dhaifu. Kwa maana hiyo ni lazima tujue uzito sana wa kuhubiri neno, hasa zito linalostahili, ambalo litampa vizuri kujua kuamua. Maana yake ni kuamua kuacha dhambi zote, kuamua kuacha dunia na mambo yake yote, na kumfuata Yesu kwa habari ya uzima wa milele, sio kwa habari ya kupata magari, kwa habari ya kuponya magonjwa, kupona magonjwa na chochote kinachofanana na hicho, na hayo tuliyoyaona kama tulivyoyaona katika masomo yaliyotangulia. Kwa hiyo tukumbuke sisi ni wapanzi, tunapanda neno na lile tunalolipanda ndilo mavuno yatatokana na lile neno tulilopanda ndani yao. Vile vile Kumbuke kama tulivyojifunza katika masomo yaliyotangulia, tunahitaji kuomba kwa bidii sana kabla ya kwenda kuhubiri. Bila maombi tunakwenda sisi wenyewe, na Mungu atafanya kazi yoyote na sisi atasubiri mpaka tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha bila kupata kitu, ndio aweze kutokea kwetu. Amesema waziwazi katika Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa kwa mataifa kwa urithi, hata misho ya dunia kuwa miliki yako. Ni uniombe, sio vinginevyo. Tumejifunza katika Yohana 6:44, hakuna yeyote awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba aliyenipeleka. Kile kinachotufanya kufikiri tukihubiri injili ya kweli namna hiyo, je, watu kweli wataipokea? Watu kweli wataokoka? Kinachotufanya kufikiri hivyo ni akili zetu. Kwa sasa Yesu alikwisha sema kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu ndiyo yanawezekana. Kwa Mungu ndiyo inawezekana hao kulipokea neno kama lilivyo, kuipokea kweli tunayohubiri ya namna hiyo kama ilivyo. Na sasa inabidi tumkaribishe Mungu kwa maombi mazito, na tulisema kabla ya kwenda kuhubiri tuwe haidhuru na masaa 5 ya maombi. Na kama tumepanga kwenda kuhubiri Jumamosi, basi tutenge japo saa 1 kwa siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kabla ya kuendea, saa 1 au zaidi. Tumkaribishe Mungu na tumwambie, pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote, pasipo wewe kuwavuta hawezi kulisikia neno hili. Na tumwambie atupe, afumbue vinywa vyetu na kutupa usemi, na usemi wetu uambatane na Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa kuongoza hao na kuwatia katika kweli yote. Anahitajika maombi ya kina. Tunamwambia Bwana, ni wewe ambaye umenituma kwenda kuzaa matunda na matunda hayo yapate kukaa. Kwa nguvu zangu siwezi, kwa uwezo wangu siwezi, si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kwa Roho wako, asema Bwana wa majeshi. Ninahitaji twende pamoja katika siku ambayo nimeipanga Jumamosi kwenda kushuhudia mitaani. Twende Bwana, hata uniongoze nikamshuhudie nane, nikawashuhudia kina nane, waandae mioyo yao kulipokea neno lako. Tunaomba sawasawa na yote tuliyojifunza katika masomo yaliyotangulia. Amen. Lazima tujue tunaenda kupanda mbegu ya neno. Vile vile lazima tujue wajibu wetu wa kuomba, sio tu maombi binafsi, lakini wako watu wengine ambao wameshajisahau siku hizi, hawahudhurii Powerhouse. Mashetani anajua kabisa nguvu ya Powerhouse. Tulisema pamoja na kuomba mmoja mmoja, Powerhouse na sehemu yake. Mmoja atakimbiza 1,000, lakini wawili watakimbiza wangapi? 10,000. Kuna nguvu kubwa zaidi, mara 10 zaidi katika maombi ya pamoja, na ndio lengo la kuomba katika Powerhouse. Tunapambana na nguvu hizo zote za giza na kuzifukuza kisection, ili yeyote atakapokuwa anakwenda kuhubiri huko na kule Jumamosi, sasa afunikwe na nguvu zilizotokana na maombi hayo. Amen. Kwa hiyo kuhudhuria Powerhouse kama tunataka kuona matokeo sio swala la hiari, ni swala la lazima. Ni swala la nini? Kinyume chake tutakuwa tunafanya tu kazi za maigizo. Tunaomba katika maombi ya binafsi, lakini tunaomba vile vile kwa pamoja. Amen. Sasa wako watu wengine ambao walikuwa na bidii huko nyuma Powerhouse, lakini sasa hivi wameanza kuiacha bidii hiyo. Tuanze tena upya. Giza, ndugu zangu, karibu linaingia. Tukumbuke wakati wote tumeajiriwa saa ngapi?
Saa 11 jioni, karibu giza linaingia. Kwa sababu hiyo tunatakiwa kukumbuka kwamba ni wajibu wetu kuomba maombi ya binafsi kwa uzito, lakini maombi yoyote katika kusanyiko hata tukiwa mahali popote tulipo katika kanisa hili nchi nzima, mchungaji atakuwa ametangaza maombi labda saa fulani, saa fulani, kuanzia saa fulani, saa fulani, wakati mwingine ni maombi ya usiku kucha na mambo kama hayo. Tuhudhurie katika maombi ya namna hiyo, tukijua kwamba maombi ya pamoja yanatusaidia kufukuza maadui hao walio kinyume, ambao hawataki kuona watu hawa wanaokolewa. Ni rahisi kusikia maneno hayo kwamba kama ameokoka sawa, lakini usiende Full Gospel, nenda kanisa lolote jingine, kwani si wako wengine na hao nao wameokoka. Adui anaijua kweli iliyoko katika kanisa hili. Kwa hiyo usifikiri ni rahisi tu kumleta tu mtu hapa. Inataka maombi, inataka maombi ya kuwafukuza maadui hao. Amen. Na baada ya hapo, kama tulivyojifunza, wale wanaokata shauri lazima tujue ni watu waliodai kukata shauri, mpaka tukapothibitisha nani kweli amekata shauri. Tunakumbuka vizuri kwamba sisi kama wavuvi tumetupa juya katika kushuhudia na kuhubiri kwetu, na baada ya hapo tunalileta pwani, tunaanza kuchambua walio wema na waovu, samaki na konokono. Tunawatenga samaki na konokono. Tunakumbuka somo lile? Ndiyo. Na tunaangalia ishara moja muhimu ya mtu kulipenda neno, kuwa na kiu ya neno la Mungu. Hata hivyo, kuna jambo la kuzingatia ambalo lazima tuliweke sawa tunapokuwa tunamalizia somo hili la mwisho, tunapokuwa katika somo hili la mwisho katika mfululizo wa masomo hayo. Tusije tukadanganyika kwamba kwa sababu mtu amezaliwa mara ya pili kweli, basi hakutakuwa na usumbufu wowote kabisa. Sasa hapo tutakuwa tumekwenda mbali. Bado itahitajika uvumilivu katika kupata kuzaa na katika kufanya matunda hayo yapate kukaa. Kwa namna ile ile mama anavyotakiwa kuwa mvumilivu katika kumlea mtoto wake mpaka kukua. Twende pamoja katika Luka sura ile ya 8 mstari wa 15 mwishoni. Luka sura ya 8 mstari wa 15 mwishoni tunasoma, kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Tuseme wote, kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Pamoja na kwamba mtoto katika mwili anakuwa amezaliwa kweli, ni mtoto halisi, sio mtoto feki, lakini katika kumlea na kumkuza bado mama anahitaji kuwa mvumilivu. Sehemu nyingine katika maandiko, katika Mithali, Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Kutakuwa na ujinga ujinga ndani ambao tutatakiwa kuupangua au kuondoa ndani yao kwa neno la Mungu. Sasa na uzuri, kwa sababu wana kiu, wanatamani kusikia, wanatamani kujifunza neno, itakuwa rahisi zaidi kwao kulipokea lile neno tunalofundisha. Lakini hata kama tukiwafundisha leo tukakuta kesho wafanye vile tulivyowafundisha, bado tuwe na uvumilivu. Amen. Mradi tumeshaona ndani yao shauku ya kujifunza neno iko ndani yao, bado tuwe na uvumilivu, tuzidi kualika tena na tena, hata kama hawajaja leo, hata hawajaja Jumapili ijayo, bado tusikate tamaa haraka juu yao.
lakini bado tuendelee kuwavumilia tukijua Mungu anatuangalia, sio tu kupata matunda. Ametuweka twende tukazae matunda, sawa. Tumekwisha wapata matunda kutokana na kuhubiri kwetu Injili, ndio hao hata tunacheki vizuri, tunaona huyu mtu ndani yake ana kitu, anajua alichokiamua, lakini sio mwisho wa safari. Mwisho wa safari ni kuhakikisha yale matunda yanakaa. Yohana 15:16, tena tujikumbushe, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae nini? Matunda. Sio tu kuzaa matunda, lakini na kuhakikishaje matunda hayo yanafanya nini? Yanakaa, maana yake yanadumu, maana yake yanadumu kanisani. Sehemu nyingine Paulo mtume anasema, tazama niko hapa pamoja na watoto niliopewa na Mungu. Katika Waebrania sura ile ya 2 anasema, tazama nipo hapa pamoja na watoto niliopewa na Mungu. Yaani maana yake wewe unapokuwepo kanisani lazima uwepo pamoja na watoto uliopewa na Mungu. Kila mhubiri, kila mtendakazi, kila mpanzi, kila mvunaji, lazima unapokuja kanisani ujihoji, ujiulize, hapo ulipo katika ibada uko pamoja na watoto uliopewa na Mungu? Paulo mtume anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Na yeye katika Waebrania sura ile ya 2 mstari ule wa 13 mwishoni hapo anasema, na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Tuseme wote, tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Ndio maana zoezi hili ambalo tunakwenda kushuhudia, alafu tunataka kuona umepata matunda mangapi, ni zoezi la muhimu sana. Tunaweka ubaoni nani amepata tunda la mwezi wa kwanza, nani amepata tunda la mwezi wa pili, nani amepata tunda la mwezi wa tatu. Hayo matunda tunazungumzia sasa ni matunda yanayokaa. Tunalihitaji tunda kwamba limekaa. Ni yule ambaye amekubali kabisa kujaza fomu ya zaka na akiwa na shauku ya kuwa mshirika kama sisi tulivyojaza fomu za zaka, anakuwa tayari kulipa zaka na kutoa changizo, anakuwa tayari kusema hili ni kanisa lake, anakaa pamoja na sisi. Na hata tunaweza kusema tazama nipo hapa pamoja na watoto tuliopewa na Mungu. Tukiwa tunahangaika hangaika tuko kwenye Facebook, tunahangaika hangaika huko na kule, tunaweza kukafikiri tunahubiri, tunafundisha, tunafanya vitu vya maana. Lakini matunda yanayokaa yako wapi katika Facebook? Matunda yanayokaa yako wapi katika Instagram? Matunda yanayokaa katika huko unakozunguka zunguka huko katika kutafuta sifa yako wapi? Matunda yanatakiwa kuwepo kanisani. Sema amen kwa bidii. Mahali ambapo unaweza kusema tazama nipo hapa pamoja na watoto niliopewa na Mungu. Kama wewe ni mwalimu, tutakuona walimu wako kwa kuona watoto ulionao kanisani. Amen. Sio walimu wako katika Facebook. Amen. Tutaujua walimu wako na nguvu ya walimu wako na nguvu ya utendakazi wako kwa watoto ulionao ambao uko pamoja nao kanisani. Na yeye katika shamba la mizabibu wakati wote anatafuta matunda. Ametuajiri katika shamba la mizabibu na anakuja wakati wote, na yeye hana kingine anachokitafuta, anatafuta matunda. Katika Luka sura ya 13, Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 9, Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Tazama miaka mitatu, tuseme wote, tazama miaka mitatu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda. Unaona, anatafuta matunda kwetu, anataka kuyaona, anatutuma kwenda kuwaleta pale tulipo sisi. Mtu akienda kuvua samaki, mvuvi akiwavua wale samaki, samaki aliwavua anawapeleka nyumbani kwake. Na vivyo hivyo samaki tunawavua tunawapeleka kwetu, tunawapeleka pale tulipo. Tunataka wajifunze kweli kama ile ile tuliyojifunza sisi. Tunataka katika kukamilisha, amesema, ametufanya, ametuita, anatuambia tuenende kwa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini vile vile anatuambia tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuhakikisha wanabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wanafundishwa kuyashika yote aliyotuamuru. Amen. Hatuwezi kuwaachia tu huko na huko wakajifunza vitu vingine ambavyo haviko katika kweli. Pale tulipo nao wapate kuwapo, wajifunze kweli tunayojifunza. Hapo sasa ndio tumefanikiwa katika kazi tunayoifanya. Amen. Sasa wanafunzi wake Yesu akamuuliza, tumeacha vyote tukakufuata, tumeacha wote tukatii agizo lako, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakasema, tutapata nini basi? Katika masomo kadha wa kadha yaliyotangulia katika miaka kadhaa iliyopita, tumekuwa tukijifunza kama watendakazi mambo yale ambayo tutayapata kwa kutenda kazi ya Mungu, kwa kuleta matunda nyumbani mwake. Tumejifunza taji mbalimbali ambazo tutazipata. Moja kati ya taji hizo inaitwa taji ya kujionea fahari. Paulo mtume anasema, je, ninyi si taji yangu ya kujionea fahari? Tujikumbushe katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea Kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amen. Ninyi matunda ndio taji yetu ya kujionea fahari tutakapokutana na Bwana Yesu. Tuangalie tena katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9, tunasoma juu ya taji isiyoharibika. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 25. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokea tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kwa kuishiriki Injili pamoja na wengine tunapokea taji isiyoharibika. Lakini tulijifunza vile vile katika Danieli sura ya 12, tukajifunza kwamba yeye anayeongoza wengi katika kutenda haki atafanya nini kule juu? Atang'ara kama nyota milele na milele. Ndiyo. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tulijifunza, ambayo atapata mtu ambaye ameongoza wengi katika kutenda haki, amewaleta wengi kwa Yesu, ameleta matunda mengi kwa Yesu. Lakini leo hatuna nafasi ya kuyarudia hayo yote tuliyojifunza, lakini leo tunataka kujifunza jambo jingine ambalo tuliweza kuligusia kidogo kule nyuma, lakini leo tunataka tulifahamu kwa kina zaidi na kwa ufunuo wa ndani zaidi, ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kulifahamu na kulifanya kuwa dira na mwongozo wa utendaji wake wa kazi ya kuleta matunda na kuhakikisha matunda hayo yanakaa. Tunatakiwa kufahamu neno moja kwamba sasa hivi kila mmoja wetu ana jina. Wewe unaitwa jina hilo.